Unapokokotoa kiinua mgongo ni miaka 3 bora ya mshahara wako. Maanake ni kwamba tuna watu ambao wamestaafu hapa katikati, kumekuwa na challenge kwenye retirement zao, na tuna watu ambao watastaafu kuanzia mwezi wa 7 watapata unafuu mkubwa sana kwenye ustaafu wao. Hatuna namna ya kuacha kumshukuru Rais, na hasa wale watumishi wa muda mrefu ambao wanafika mwisho wa utumishi wao. Anajua faida ya nyongeza ile ya mshahara, lakini pia na kikokotoo. Na kama alivyosema hapa Mheshimiwa DC, hata wale watu ambao salary slip zetu tunajuana, makato ni mengi. Kwa hata alipoondoa yale makato yanayotokana na bodi ya mikopo, kuna watu wamepata unafuu kwenye salary slip zao. Sasa ujumbe wangu hapa ni nini? Tunatarajia morali hii iende kwenye matokeo. Tubebe morali hii. Na haya mambo nimekuwa nikiyazungumza sana kwamba Mheshimiwa Rais alipozungumza haya mazuri, sisi wote tulikuwepo hapa Dodoma. Wote tulikuwepo, ametuhutubia sisi kwa niaba ya Watanzania. Tubebe hii morali moyoni. RS walipokuwa wakiandaa flyers na mabango yale, niliwaambia kwangu mimi utumishi wa kufa na kupona sawa. Tumekuwa na kilimo cha kufa na kupona kabisa. Karne ya 21 kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, utumishi unaendana na ubunifu. Ni lazima ucompliment innovation, creativity kwenye akili yako uweze kuleta matokeo ya tofauti. Na ndiyo maana leo mkurugenzi wa jiji Mafuru anaweza akaona pride ya soko lake la machinga, kwa sababu tusingetarajia mkurugenzi ambaye anaongoza jiji la makao makuu, jiji jipya, aende kujenga soko linalofanana na masoko ya miaka 60 iliyopita ya uhuru. Kwa hiyo ina maana soko analolijenga leo jiji la Dodoma ni soko ambalo litaishi kwenye standard ya miaka mingine 50, kwamba tuna kitu cha aina hii. Sasa ni lazima, na ndio utaona hata ujenzi wa miundombinu ya Dodoma tunaenda kwenye miradi ambayo ni mipya, miradi ya ring road, barabara za mzunguko, kwenda kwenye reli inayotumia umeme. Hivi vitu vyote vinaakisi aina ya ulimwengu tulionao. Sasa kwangu mimi tubebe commitment inayoenda kwenye ubunifu kuanzia kule kwenye ngazi za chini. Tusiende kucompliment haya mazuri na kuanza kufukuzana. Miradi imeharibika, hela zimeliwa. Tumetoka hapa kusema Mheshimiwa Rais tunakushukuru, umetuweza kuona mishahara yetu umetuongezea. Kama ilivyosema hapa DC, bado tuwe na watumishi wanatoroka kwenye vituo kwa sababu ya kudaiwa madeni na watu wa mtaani. Haya hatuyatarajii. Haya hatuyatarajii. Naomba niahidi kwamba tutadedicate 23% ya nyongeza ya mshahara, tutadedicate nyongeza ya posho, tutadedicate kikokotoo kwa sisi watumishi wa mkoa wa Dodoma kumreward rais kazi zenye matokeo, na sio rais kuja hapa kutusuluhisha sisi watu wa Dodoma kwamba tunagombana, tunatumia watu wakuja kutupatanisha. Tukimfikisha hapo atufukuze. Ya kama rais atakuja kutusuluhisha sisi, mimi na Ras, anakuja kusuluhisha mimi na madc, mkuu wa mkoa na Marei kwamba hebu jitahidini jamani mpatane, mbona mnagombana? Nadhani anapaswa atufukuze.
Lakini kitendo cha kuongeza posho za safari na kujikimu kimeongeza sana morali na hamasa kwa watumishi kuitumikia nchi yao. Ni matarajio yangu pia kitendo cha kuongeza pension kwa wastaafu kwa maana kutoka asilimia 25 mpaka 33 kwenye kikokotoo, amegusa makundi yote ya watumishi watarajiwa waliopo kazini na wastaafu. Makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, nadhani tuna deni moja, orodha mawili. La kwanza ni utumishi wa kutukuka ambao wamesema watangulizi wangu, lakini mimi langu la kubwa zaidi nataka nitoe hamasa watumishi wenzangu, kila mmoja aweke dhamira, pengine baada ya miaka miwili au mitatu, maana ya kuboreshewa maslahi haya yawe ni nini katika maendeleo yetu mmoja mmoja, yawe ni nini katika mchango wetu kwenye taifa letu. Haina maana hata kidogo tupigiane makofi na kumpongeza rais wetu leo, lakini baada ya miezi minne bado kadi za ATM za walimu wangu na watumishi wa afya zipo kwa wakopeshaji mtaani. Leo Nguvu yenu ya uchumi. Hiyo nakisi ya nyongeza ya mshahara, hebu itafsiri katika jambo la maendeleo, ili baada ya mwaka uweze kutuonyesha nyongeza aliyofanya Mama Samia imekuletea maendeleo yanayoonekana. Mheshimiwa.